Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando imeanzisha utaratibu wa kuwapima usikivu watoto wote wanaozaliwa hospitalini hapo ili kudhibiti tatizo hilo katika hatua za awali. Akizungumza leo katika maadhimisho ya Siku ya Usikivu Duniani yaliyofanyika kitaifa hospitalini hapo, Mkurugenzi Mkuu wa Bugando Dr. Fabian Massaga amesema uamuzi huo umetokana na tatizo la usikivu kubainika kuwa miongoni mwa matatizo yanaongezeka, ambapo mwaka jana Bugando imehudumia wagonjwa zaidi ya 970 huku asilimia 31 sawa na wagonjwa 300 wakiwa ni watoto.
Usikivu ni uwezo wa kusikia sauti ya mtu au sauti ya kitu chochote na kuweza kuelewa ili kuweza kuwasiliana. Mara nyingine inatokea mtu kupoteza hali ya kusikia vizuri au kupoteza uwezo wa kusikia kabisa. Takwimu zinaonyesha kwamba hospitali ya kanda ya rufaa ya Bugando mwaka 2020 tumeona wagonjwa wenye changamoto ya usikivu 1635 na mwaka 2021 tuliona wagonjwa 858. Mwaka 2022 tumeona wagonjwa 970, asilimia 69 watu wazima, asilimia 31 watoto. Tumekuwa na juhudi za kupambana na tatizo la usikivu kwa namna mbalimbali. Katika kuboresha huduma za afya ya usikivu na masikio, sisi kama hospitali ya rufaa ya kanda Bugando tumepanga kuanzisha mkakati wa kukabiliana na tatizo hili la usikivu. Kila mtoto atakayezaliwa hospitalini hapa atapimwa uwezo wake wa kusikia kuanzia mwaka huu.
Amesema hospitali hiyo pia iliweka kambi ya vipimo vya matibabu ya tatizo la usikivu kwa siku 4 kuanzia Februari 28 mwaka huu, ambapo kati ya watu 107 waliopimwa watu 70 walikutwa na tatizo hilo. Lakini vipi kuhusu visababishi vya tatizo la usikivu kwa binadamu? Daktari bingwa wa usikivu na uwiano wa sauti kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Godlove Mfuko, anaeleza.
Kwenye visababishi vingi vinavyoleta shida usikivu, vingi ambavyo sasa inategemea mazingira, lakini mara nyingi zile shida za usikivu ambazo kwa tafiti ambazo tumezifanya visababishi vinapishana pishana, lakini visababishi vikubwa kabisa ambavyo vinaweza kuleta shida ya usikivu kabisa ya kudumu ni pamoja na ajali, majeraha kwenye kichwa. Sawa, kuna visababishi ambavyo vinaweza kuleta shida ya usikivu ya muda tu mfupi, kwa mfano nta ikizidi sana kwenye masikio. Watu wasifikiri kwamba nta ni kitu kibaya. Nta kama ikiwa ya kiasi cha kawaida tunaita physiological, haina tatizo lolote, lakini kama itakapozidi sana inaweza ikaleta shida ya usikivu. Kwa hiyo nimetaja nta, nimetaja majeraha kichwani, lakini kuna maambukizi pia. Watu wanaotoka usaha masikioni wanaweza kupata shida ya usikivu, yeah. Lakini kuna shida nyingine, kwa mfano watu wenye uambukizi kwenye sikio la ndani wanaweza kupata uambukizi kwenye sikio la ndani ikaleta shida ya usikivu. Kuna matatizo ya mauvimbe kwenye mshipa wa fahamu inaweza kuleta shida ya usikivu. Shida nyingine inaweza kusababishwa na makelele yaliyopitiliza. Kama utakaa kwenye exposure ya makelele yaliyopitiliza, either kwenye maconcert au kwenye sehemu ambazo zinapigwa labda muziki wa sauti kubwa, speaker zinatoa sauti kubwa kwa muda fulani, unaweza ukaanza kupoteza usikivu wako. Kwa sababu ni nyingi, lakini kuna sababu pia za kuzaliwa nazo. Watoto wadogo wanaweza wakazaliwa hawasikii kwa sababu ya shida za kuzaliwa nazo. Kuna shida ambazo ni za kijenetiki, maanake ni za kwenye vinasaba, sawa, ambazo hizo kuzicontrol ni shida kidogo, lakini kuna shida ambazo ni maambukizi mtoto aliyopata akiwa tumboni mwa mama yake kabisa. Nitatoa tu mfano wa ugonjwa ambayo kama mama atakuwa na huo ugonjwa alafu akawa na ujauzito, kuna uwezekano wa kumzaa mtoto ambaye hasikii. Kuna ugonjwa kama kaswende. Mama akiwa na kaswende, nafikiri unajua mama akiwa wajawazito wanapimwa kaswende, na kama wakigundulika wanapewa dawa wakiwa wajawazito. Kwa kama asipotibiwa akiwa na kaswende, kuna uwezekano mama akamzaa mtoto. Wazazi ambao wana watoto wadogo nyumbani wanaweza kujua kama hawasikii mapema tu. Mtoto hata kama ana mwezi mmoja unaweza kujua kama hasikii. Watoto ambaye anasikia hata ukifunga mlango anaweza akastuka. Kwa hiyo unapoona kama mtoto wako amekaa tu kimya, haonyeshi kama anasikia, mpeleke hospitali haraka ili tuweze kujua tutamsaidia vipi.
Kwa upande wao, wananchi waliofika kupatiwa huduma ya vipimo vya usikivu hospitalini hapo wamesema.
Majina naitwa Elini Samuel, ni mkazi wa Mwanza Bugalika Zahanati. Huduma hii mimi nimeipenda kwa sasa, na naomba Mheshimiwa Rais aendelee kutusaidia. Nimeipenda huduma hii ya leo ya siku ya maadhimisho, nimeifurahia sana. Na hata hapa nimeleta mwanangu na naona huduma inaendelea vizuri sana.
Kifupi hatujihangaika, tulisikia tangazo, tumetii sheria, tumekuja na huduma tunapewa vizuri, safi kabisa.
Mimi hapa kijana wangu mpaka sasa ana umri wa miaka 14. Tatizo la usikivu limempata akiwa na miaka 13 la kutokusikia. Mimi nilichokuwa naomba kulingana na hii siku ya maadhimisho ya usikivu duniani, nilikuwa naomba serikali ituletee huduma hii kwenye vituo vya afya pamoja na zahanati.
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.